The way you think
Ulivyowaza
ndivyo utakavyokuwa.
is how you'll become.
ndivyo utakavyokuwa.
Na mwambie tena, kokote wazo lako linakokwenda
Wherever your thought goes
Wazo
ndiko maisha yako yanakokwenda,
ndiko maisha yako
is where your life is going,
ndiko mwili wako unakokwenda.
ndiko mwili wako unakokwenda.
is where your body will go.
Badilisha mawazo yako
Badilisha mawazo yako
Change your thoughts where they are
yanakokwenda,
yanakokwenda,
going.
utabadilisha njia zako
You'll change your ways
utabadilisha njia zako
unakokwenda.
where you are going.
unakokwenda.
Ndio maana sehemu muhimu sana ya maisha yako, tunaposema mawazo, fikra, tunazungumzia connection ya mtu wa ndani na mtu wa nje.
That's why a very important place in your life, when you say imaginations, thoughts, we talk about the connection of the inner man and the outward man.
Tunaposema mawazo au wazo, fikra, unapofikiri, unapowaza, unapotafakari, hakuna kitu cha muhimu kwenye maisha yako kama kinachounganisha maisha yako ya kiroho na kimwili,
When we say thoughts or a thought, imaginations, when you think, when you imagine, when you meditate, there is nothing important in your life like what connects your spiritual life and physical life, so that the things of the spirit can appear in the flesh.
ili mambo ya rohoni yatokee mwilini. Wazo lako ni la muhimu.
Your thought is very important.
Mahali unapowaza au chochote unachowaza au unachofikiria, maana yake mwili wako hauna ujanja,
Where you think of, or whatever you are imagining, or what you are thinking of, it means your body has no any smartness.
utaenda tu.
It will go.
Halo, halo, mwili wako
Amen.
Your body
utaenda kule unakowaza.
will go where you're thinking.
Ndio maana unapotafakari yaliyo juu,
That's why when you meditate on the things above,
unatafakari yaliyo juu,
you meditate on the things above, you leave heaven while you are still on earth.
unaishi mbinguni ukiwa duniani.